Mpira wa kiufundi zaidi, lakini credit kubwa nawapa Dodoma Jiji kwa sababu waliingia kwa nidhamu ya kwenda kuwaheshimu Dar es Salaam Young Africans, lakini kipindi cha kwanza waliweza kuruhusu goli mbili. Kipindi cha pili waliamua kufunguka. Dodoma Jiji leo wamefunguka, ina maana nidhamu ilikuwa kwamba walishaona kwamba Dar es Salaam Young Africans wanawaweza kwenye kila engo. Ya naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans leo ilikuwa si bahati kwao, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo ni clear chance ambazo amezipata Prince Mpumelelo Dube, lakini alikuwa leo hayupo vizuri kazini kwake. Yote kwa yote lazima watu wakubali matokeo, na hiki kilichotokea leo kinakwenda watu wajaribu sasa kufikiria kwamba Dar es Salaam Young Africans huwa anafungwa, anaposhinda pia watu wajaribu kwamba anashindwa kwa uwezo wake, na hata ikiwa bahati imetoka kwenye pitch. Hili ni swala la mpira. Watu wengi wanakuwa wanaongea kwamba Dar es Salaam Young Africans ananunua mechi, lakini je, umeona mechi ya leo ni Dodoma Jiji wameamua kujilipua kucheza kwenye kila engo, kwenye eneo la katikati. Nelson Munganga kwangu mimi credit kubwa sana, ni mchezaji ambaye alikuwa anaharibu mipango ya Dar es Salaam Young Africans, ni kiungo namba 6. Huyu ni mchezaji ambaye ameshachezea AS Vita ile ya moto ambayo unaifahamu, Simba nakula goli 5, Munganga alikuwepo pale kitasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo ndani ya Dodoma Jiji, ameonyesha umahiri mkubwa sana kwenda kuharibu mpango wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote, this is football. Lazima tukubali matokeo kwamba leo Yanga kuna maeneo wamezidiwa na Dodoma Jiji, kwamba Dodoma Jiji walikaa nyuma ya mpira, mwisho wa siku wakaona kwamba uzani wetu tunaweza kwenda kushindana na Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote, dakika 90 Dodoma Jiji ameweza kuibuka na point 3.
Wapi ambapo Yanga wamekuwa wadhaifu mpaka wanaruhusu magoli? Pengine naweza kumlaumu Bakari Mwamnyeto.
Ni makosa ya kawaida kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto goli la kwanza siku ya leo alikuwa hana ubora wowote ndani ya kikosi. Goli la kwanza amejifunga na goli la pili ameweza kumpoteza mwelekeo golikipa Masalanga. Uwezekano wa yeye kwenda kugusa ule mpira kuweza kuutoa nje ulikuwepo, lakini alikwenda kwa sita, ina maana amepoteza mwelekeo wa golikipa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema leo kidogo Bakari Nondo Mwamnyeto na Prince Mpumelelo Dube wamekwenda kuigharimu timu kuweza kupoteza mechi ya leo, kwa sababu kuna moment ambazo unaziona kabisa wachezaji kama hawapo uwanjani. Prince Dube clear chance tatu ambazo alikuwa anaweza kuweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans magoli, kwa sababu leo hii unakuja kuangalia Yanga wanafunga goli tatu. Je, kuna nafasi nyingi ambazo Yanga wametengeneza za kuweza kuclear, lakini yote kwa yote, this football lazima uangalie mpira una moment za kuweza kufanya matukio. Sometime unashindwa, si ndivyo? Moment yani opponent anakwenda kukufunga. Kwa hiyo hii ni lazima uende kuwapa credit kubwa sana Dodoma Jiji kwenye mechi ya leo, wamewafanyia Yanga warm up nzuri na kuweza kupata matokeo. Yote kwa yote, watu wengi wanaweza kusema kwamba Dodoma Jiji alikuwa na mchezo bora, si ndivyo? Lazima tuwape point kubwa kwa kuweza kupata matokeo, kwenda kuifunga Yanga ambao ilikuwa ina unbeaten 10 na ya 51. Leo hii wameenda kuifuta mwendelezo wao wa kuto kufungwa. Kwa hiyo sasa hivi NBC timu zote 16 hakuna timu ambayo haijafungwa. Naam.
Tunaweza tukamlaumu Diarra kutorudi uwanjani?
Hapana, ni injuries. Mimi naamini kabisa kwamba alikuwa na injury na injury imesababisha kwamba asiendelee na mchezo, ameingia Masalanga ambaye ni option ya pili ya kocha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nina kumlaumu Diarra. Diarra tunakumbuka kwamba alikuwa na injury ya muda mrefu sana kabla hajarudi. Kwa hiyo karudi ana injury na imeonekana nini ambacho kilimsababishia aweze kukosa kuendelea kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba namlaumu. Yeye ndo anafahamu afya yake. Tukae tujue nini ambavyo mganga mkuu wa Dar es Salaam Young Africans anaweza kutoa maelekezo, atakosekana kwenye mechi ngapi au mechi inayokuja anaweza kuwepo.
Wanaweza wakajutia Yanga kumfukuza kocha Pedro?
Hapana, hii siwezi kusema kwamba wanaweza kumlaumu kwa kujilaumu kumtoa Pedro, kwa sababu jinsi ambavyo timu inavyocheza hata kama angekuwepo ina maana hata yeye pia angeweza kupoteza mechi. Kwa hiyo ni lazima kwanza watu waangalie timu leo imepoteza kwenye mazingira gani, timu imetengeneza nafasi nyingi sana. Yaani Yanga imetengeneza nafasi nyingi kuliko hata Dodoma Jiji. Kwa hiyo ninaamini kwamba na sometimes wachezaji pia wanakuwa hawako kwenye siku. Mfano Prince Dube leo mimi naamini haipo kwenye siku, siku yake ya kazini leo haiko good. Kwa yote kwa yote lazima tukubali matokeo kwamba Dar es Salaam Young Africans leo amepoteza. La warudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuweza kujipanga zaidi na kocha aweze kujaribu kuangalia eneo gani wamewini na eneo gani ambao walikuwa pua siku ya leo. Naam.
Kwa Young Africans tunaona wanapata nafasi nyingi. Huenda sasa sababu ya kufanya wanashindwa kuscore ni nini hasa?
Hii inategemeana kwa sababu hata makocha Europe wenyewe pia wanakuwa wanasema eneo ambalo huwa linaleta shida sana mpaka sasa hivi ni eneo la kuscore, ni eneo la mshambuliaji, na hii ni utulivu.
Unakosekana kwenye eneo la striker. Kwa hiyo mimi naamini Prince Dube Light kama leo angekuwa ikonomo kwenye eneo la mwisho angeweza kufunga goli tatu mwenyewe. Kwa hiyo haya yote hizi kelele sasa hivi usingekuwa unazisikia. Kwa yote kwa yote huwezi kumlaumu Prince Dube kwa sababu huyu Dube ndo ambaye analeta raha kwa sometime. Si ndivyo? Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Leo unaweza ukafanya makosa, opponent wako akaja akawini katika kile ambacho umekosea. Kwa yote kwa yote mimi naamini huu ni mpira. Kwa hiyo kuna siku Yanga hii inawapa watu furaha, kuna siku unaweza ukaona kwamba leo Yanga imepoteza, sio kwamba utaongea maneno mengi sana. Hapana, huu ndio mpira. Kuna siku na siku. Wachezaji pia ni binadamu nao, si ndivyo? Wanaweza wakakupa leo hiki, kesho akakupa kile. Kwa yote kwa yote mimi naamini mechi ya Dodoma Jiji vs Yanga imeshakwisha. Yanga wanaangalia mechi inayokuja.
Sawa, mabao ya Yanga ambao wameyapata mawili yote yamepatikana kwa kupitia Allan Okello. Pengine unamzungumziaje Allan Okello ambaye amekuwa na mwendelezo wa kufunga kila mechi?
Ya, ukimzungumzia Allan Okello ana consistency nzuri sana kwa sababu anakuofa kila anachokuofa leo atakuofa kesho. Si ndivyo? Kwa hiyo kwangu mimi the best sana Allan Okello. Nimeshamuongelea sana Allan Okello. Allan Okello atafunga sana, Allan Okello ataassist sana. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans, mtu ambaye amemleta Allan Okello, credit kubwa sana kwake, na naamini atafanya vitu vizuri sana kwa ule muendelezo ambao wanaendelea kufanya. Kizuri kwangu mimi Allan Okello ana age ndogo, anaweza kufanya vitu vizuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ndivyo? Kwa hiyo ina maana kikubwa ni kumlinda na kumpa support pale ambapo inahitajika kama mchezaji. Naam.
Sawa, pengine kwa upande wa Dodoma Jiji wanaweza wakawazungumziaje ambao ndio timu pekee imeweza kuchukua alama tatu ndani ya Young Africans kuliko timu zote ambazo zimecheza nazo?
Kikubwa kwenye mpira wa miguu kuna makosa ambayo yanafanywa na kuna kitu kinaitwa bahati. Leo Dar es Salaam Young Africans walikuwa hawana bahati kusema kweli, kwa sababu walitengeneza chance nyingi na wameshindwa kuzigeuza nafasi zile kuconvert kuwa magoli. Na Dodoma Jiji wanakuja kumuingiza mtu kama nani anaitwa nani yule striker? Ndio nani striker wa Dodoma Jiji aliingia dakika ya mwisho anakwenda kuwafunga Yanga? Waziri Junior. Waziri Junior anakwenda Shentembo anakwenda kumaliza kiburi chote. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho ameenda kukifanya Yanga muda mwingi sana kwenye counter, kwenye counter attack Yanga huwa wanakuwa sio wazuri sana, kwa sababu ukiangalia walikuwa na ile spirit ya kutaka kwenda kufunga goli la tatu. Yanga ile faulu walivyoipiga Dodoma Jiji walivyoiokoa, Waziri Junior ndo akaondoka nayo, akaenda akampiga chenga beki wa mwisho, si ndivyo? Ya Okwasi ndo alikuwa wa mwisho. Kwa hiyo ina maana yeye ilikuwa ni rahisi sana, Masalanga akawa tayari goli ameshaliacha, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwanza Junior ni mchezaji ambaye ameshachezea Dar es Salaam Young Africans, ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nafasi hii ya dhahabu niifanyeje dakika za mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni jambo la kawaida ndani ya mpira. Kikubwa sasa hivi ni wachezaji na management ya Simba, benchi la ufundi kukaa chini kuweza kuangalia tumebakiwa na alama mbili. Alama mbili, ukiangalia Dar es Salaam Young Africans wana mechi kama 7 mkononi. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuamini kabisa kwamba kila mechi, nishaongea kwamba kila mechi Yanga sasa hivi kwake ni fainali. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani kwenda kuzicheza hizi mechi 7 pasipo kutoa sare au kufungwa. Kwa kikubwa tu ni kuiweka akili, concentration yako ni kuweka kwenye uwanja na opponent unaokutana naye. Mimi naamini nimeshaweka maelekezo yangu mimi kama Sam Simba kwamba Dar es Salaam Young Africans nimewapa asilimia kubwa sana kwenda kutoa ubingwa, ya kwamba nimeweka asilimia 80 na sitoweza kuifuta hiyo. Mimi naiweka, siwezi kuifuta kwa sababu naangalia, japo mimi nauheshimu mpira, lakini tayari kuna moment ambazo mimi zinanipa kiburi cha kuongea hivyo.
Hujapunguza?
Kikubwa mimi nauheshimu mpira. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kocha Molin ataingia kwenye kiwanja cha mazoezi kuangalia sehemu ambayo Yanga leo wamekosea na kuwatrain vijana wake, at least kwenye mechi inayokuja wanaweza kwenda kubadilisha information na kufanya vizuri zaidi. Naam.
Unaonaje sasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga wanapaswa kufanya nini kwa wakati huu hali kama hii?
Kipindi kama hiki ambacho Dar es Salaam Young Africans leo wamepoteza mechi yao ya kwanza kwenye NBC League, si ndivyo? Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi naamini mashabiki wawe pamoja na management yao, pamoja na benchi la ufundi, pamoja na wachezaji. Wasitoe lugha ambazo za kuweza kuwachanganya wachezaji, kwa sababu huu ni mpira na hakuna klabu isiyofungwa, si ndivyo? Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwenye moment ya kuto kuwagawa viongozi na wachezaji, huyo hawana hiyo tabia. Hiyo tabia tunayo sisi mashabiki wa Simba. Timu yetu inapofanya vibaya huwa tunamlaumu sana Mangungu, si ndivyo? Lakini Yanga wana kila kitu. Wana kila kitu kwenye numbers kwamba wao wanaongoza idadi kubwa ya magoli, wameconcede goli nafikiri leo hii, nafikiri watakuwa wako sawa na Simba. Wameruhusu goli nyingi sana leo, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana Kwenye kuconcede inaweza kawa wako sawa na Simba, si ndivyo? Lakini ukiangalia kwenye ufungaji magoli mengi Dar es Salaam Young Africans wako juu. Kwa hiyo ukiangalia mechi kupoteza ni jambo la kawaida. Mimi naamini hilo kwa sababu hakuna timu ya miguu yoyote isiyoweza kupoteza. Naam.
Pengine kwa pia ya ulinzi.
Of course kama kwa siku ya leo kidogo Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa haiko good, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa magoli mengi yamepitia kwake. Kwangu mimi kama Sam Simba lazima niongee ukweli kwa kitu ambacho kimetokea. Mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa wazi kwamba kila mtu ameshuhudia kilichotokea. Bakari Nondo Mwamnyeto amesababisha magoli kama mawili ya wazi Dodoma Jiji leo kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema kidogo safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans leo imeweza kuconcede goli tatu kwa mara ya kwanza, ndo nashuhudia Dar es Salaam Young Africans kuconcede goli nyingi mno katika mechi kama hii. Tena timu ambayo ina daraja la kati Dodoma Jiji, si wadharau, lakini ukiangalia uzani wa Yanga na Dodoma Jiji huwezi kukompea, lakini mpira huo una matokeo ya kikatili sana.
Mechi inayofuata kwa upande wa Young Africans ni nusu finali ya kombe la CRDB. Pengine unaonaje mchezo unakwenda kukutana na JKT? Yanga hii sasa hivi huenda akapoteza mchezo tena mwingine?
Lolote linaweza kutokea kwenye mpira wa miguu, si ndivyo? Kikubwa ni umakini wa wachezaji, benchi la ufundi na management kwenda kujiandaa hii mechi, kwa sababu wanaenda kucheza Mujo Isamuhyo, Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo ina maana lazima concentration ya wachezaji, benchi la ufundi pamoja na management wajaribu kukaa chini na kuweza kuitathmini. Na kama kuambia mechi yoyote ambayo sasa hivi Dar es Salaam Young Africans anayocheza ni finali. Finali kiaje? Tayari Yanga wameshajitengenezea ubaya katika hawa watu ambao umeshawafunga na kulingana yeye yupo kileleni. Kwa kila mtu anapotaka kukutana na Yanga sasa hivi lazima ajiandae kisaikolojia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo lazima Yanga nao wajiandae, chochote kwenye pitch kinaweza kwenda kutokea. Kwanza wako ugenini wenyewe, wale wanaokwenda kucheza nao opponent wa JKT Tanzania wako home. Kwa hiyo ni lazima wajaribu kujiandaa kisaikolojia. Tunaenda kukutana na JKT, na ukiangalia JKT kwenye raundi ya kwanza ya NBC Yanga aliweza kuwafunga goli 5 KMC pale, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini nao hawawezi kwenda kukubali kufungwa zaidi ya mara mbili tena, kwenda kudhalilishwa tena nyumbani. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini all in all lazima tukubali hii mechi imeshapita. Yanga sasa hivi waende kujiandaa na mechi ya JKT tarehe 16.
Kesho unaenda kukutana wewe hapo, unaenda kukutana na Mashujaa. Unaona itakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako wewe?
Of course ni mechi ngumu sana. Ukiangalia Mashujaa chini ya mtu ambaye anaitwa Julio, ni mtu ambaye anaifahamu Simba Sports Club. Wataleta upinzani mkubwa sana. Kama ukikumbuka msimu wa mwaka jana 24-25, ukiachia mechi ambayo tayari tulishawafunga KMC, lakini walionyesha upinzani mkubwa sana mwaka jana. Tuliweza kuwafunga goli la mkwala dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ni ushindani wa namna gani. Kikubwa Simba hii ambayo mimi naamini kwamba inaweza kudominate na kuweza kupata matokeo siku ya kesho. Kikubwa tuweze kuhakikisha kipindi cha kwanza kisiishe bila kupata magoli. Naam.
Bila Shomari Kapombe kuna tatizo litatokea?
Of course, no. Mimi nafikiri kwa mechi kama ya Mashujaa tuna vijana wengi pale akina Duchu wanaweza wakaperform vizuri na kuweza kuipa Simba matokeo. Mimi naamini hilo.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.